Pacome wa msimu uliopita sio Pacome ambaye tunamuona sasa hivi. Pacome wa msimu uliopita alikuwa siku akiwa na mechi mbovu hapotezi mipira mingi uwanjani, ndio siku ambayo ana mechi mbovu.
Ndio.
Siku akiwa na mechi, ana siku mbaya ofisini, anatoa performance C ambayo ile performance C ukija kuiweka kwenye level ya wachezaji wetu tulionao Tanzania, hakuna ambaye unampata yupo kwenye ile performance. Huo ndio ulikuwa ni ukweli. Na siku akiwa kwenye siku yake nzuri, akiwa na mood ya football, alikuwa anatoa performance A ambayo hakuna mtu anatamani kukabiliana na Pacome Peodoh Zouzoua. Tulikuwa tunaona mabeki jinsi ambavyo wanafanywa kama koni. Tulikuwa tunamuona jinsi gani ambavyo Shomari Kapombe alikuwa na struggle kukabiliana na huyu jamaa.
Ndio.
Jamaa ni mchezaji haswa yani. Yani hatanii. Kuna muda ulikuwa unahisi kama wachezaji wanafanya makusudi kuto kumzuia, lakini hebu rejesha kumbukumbu zako, jiulize wale CR Belouizdad walikuwa wanafanya makusudi kuto kumzuia Pacome. Ule ndio ubora ambao watu walikuwa wanautamani kuona kwa Pacome Peodoh Zouzoua. Ni Pacome ambaye alitengeneza daraja lake ambalo kila mmoja alikubali kwamba huyu ni Pacome ambaye anastahili kuwa MVP wa ligi kwa Tanzania Bara, na ndio maana msimu uliopita kwenye mchezo wa mwisho kati ya Young Africans na Simba, kama ulimsikia rais wa Young Africans, ni kama alimkabidhi majukumu akamwambia wewe ni mchezaji bora na unapaswa kuiamua mechi, na kweli ndani ya dakika 90 uliona vitu ambavyo alienda kuvifanya. Angalia jinsi ambavyo alienda kutengeneza ile shambulizi ambalo lilisababishwa penalty na akaweza kuconvert yeye mwenyewe, baadaye akapiga pinpoint pass kwenye outer pass ilikuwa akamwekea Mzize, Mzize anafanya finishing nzuri. Hiyo ndo Pacome ambayo wana Yanga walikuwa wanakesha kuimba jina lake.
Ndio.
Lakini mtazame leo hii Pacome Peodoh Zouzoua ni mchezaji ambaye uwanjani area duels nyingi anazipoteza, ground duels nyingi anazipoteza. Ni mchezaji ambaye kuna muda akishika mpira ni walinzi tena hawana hofu kuhusu Pacome Peodoh Zouzoua. Yaani kuna muda Pacome akiwa na mpira na Aaron Okello akiwa na mpira, walinzi wanakuwa attention sana na Aaron Okello kuliko hata Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo naamini kwamba kuna nyakati ngumu kwenye maisha ambazo huenda anazipitia. Unajua wachezaji hawa nao ni binadamu, lazima tulielewe hili, kwa sababu tukibezi sana kwenye stori za nje ya uwanja haziwezi zikatupa uhalisia. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mwanzoni mwa msimu watu walimsema sana Elie Mpanzu, lakini kumbe mtu alikuwa na matatizo ya kifamilia. Sasa hivi Elie Mpanzu ame bounce back, huyu hapa anafanya wonders kila siku, anafunga na assist, yani anaenjoy kucheza football na amerejea kwenye ule ubora wake. Kwa hiyo hata Pacome Peodoh Zouzoua, Young Africans wao pamoja na kocha wao na viongozi wao wanajua hali gani ambayo anapitia Pacome Peodoh Zouzoua. Huenda nafasi anayozidi kupewa ndani ya kocha ya Yanga, moja, kwa kuwa hakuna mchezaji bora kama yeye kwenye nafasi yake; mbili, wanatamani kumrudisha kisaikolojia awe fiti na aweze kuwasaidia. Unajua hii michezo iliyobakia.
Hapo hapo tuko na mwakilishi.
Yes.
Halo? Halo?
Mwisho. Na ukiangalia kwenye trending ya michezo ya mwisho, michezo yote ni migumu. Unajua michezo migumu, kuna muda unakaa unafikiria, unawaza kupata performance ya wachezaji wako bora wote, yani upate performance A ya wachezaji wako bora. Naamini kwamba Pacome Peodoh Zouzoua akitoa performance A aliyoitoa kwenye mchezo dhidi ya Ahly au performance ambayo aliitoa kwenye mchezo wa goli 5 dhidi ya Simba Sports au mchezo ule wa goli 2 wa mwisho msimu uliopita, sioni mechi ambayo Young Africans wanaweza kwenda kustruggle kwenye hizi mechi zilizosalia. Japokuwa mpira wa miguu na matokeo matatu, lolote linaweza kwenda kutokea, lakini moja ya kitu ambacho mwalimu yoyote yule anakiomba kwenye michezo migumu na michezo yenye hatma ni kuweza kupata wachezaji wake bora wakiwa katika kiwango bora zaidi, ili mradi kuweza kuisaidia timu yao kuweza kupata ubingwa. Kwa hiyo naamini Pacome Peodoh kuna kitu huenda kinamsumbua psychological, na Yanga wanajitahidi kumjenga zaidi ili mradi arejee kwenye utimamu. Unajua sasa hivi ukisema umpumzishe Pacome akae kwenye benchi, unaanza kufikiria ni nani mwingine ambaye anaweza kuja kuingia akakuofa kile ambacho anatoa Pacome. Ukiangalia kwenye squad utamuona Emmanuel Mwanengo, utamuona Buba Jammeh, hawa wote hawawezi kuenda kutoa hata ile performance mbovu anayotoa Pacome. Pasipo kuwakosea heshima, tunaona nafasi ambazo wanazipata na wanashindwa kudeliver. Kwa hiyo naamini kwamba Yanga wanajitahidi kumfanya Pacome a bounce back na kurudi kwenye ule utimamu wake, kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, hata Prince Mpumelelo Dube kuna kipindi alipitia afungi.
Si hata Depu.
Yes, kuna kipindi sasa Depu sio kufunga, Depu nafasi alikuwa hapati.
Sikapitia msoto hapa.
Dube kuna kipindi anaanza lakini afungi, watu wanapiga kelele, watu wanatukana.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Kuna mchezo umechezwa KMC Complex, lakini baada ya mchezo Dube hajafunga, mashabiki wa Yanga ni kama walienda kumchangia pesa Dube, yani kama kwenda kumtia moyo kwamba tupo bega kwa bega na wewe na tunaamini unaweza kwenda kutupa kitu bora. Kwa hiyo naamini hata hichi kinachotokea kwa Pacome is just matter of time, na Pacome ata bounce back, kama sio season hii basi season ijayo. Lakini pia hali ya majeraha, unajua Pacome msimu huu amekuwa anaingia toka nyingi sana kuliko Msimu mwingine wowote. Pacome msimu huu anaweza akacheza mechi tatu, lakini akakutana na changamoto ya kawaida, ukasikia yupo nje kwenye michezo minne, michezo miwili tena. Kwa hiyo majeraha ambayo anayapata, naamini wanatakiwa kuyatengenezea muda mrefu zaidi kumtibia ipasavyo, ili mradi arejee uwanjani kwenye utimamu wake. Lakini binafsi performance ya Pacome inasikitisha.
Sawa, huyo ni Nila Juma na tumetoa hapa shilingi 200,000, lakini nataka tu nikwambie wewe msikilizaji wa Bongo FM, ukiwa unasikiliza kwa makini sana Sport Venue, issue niko hivi, Sport Venue mkwanja upo nje. Yaani wewe hapa sasa hivi kaa karibu na simu yako, maana mshua ambayo leo kidogo ambayo ameanza kuionyesha Pacome na amefunga, jinsi ambavyo umeangalia mchezo na ulikuwa unauangalia mchezo na kusikiliza kupitia Bongo FM, Nango akiwa na unguruma kule jijini Arusha. Una neno gani kwa Pacome?
Ya, nafikiri Pacome goli la leo limeenda kumpa nguvu. Unajua kabla hajafunga kwenye mchezo wa leo Pacome alikuwa na magoli 7, na umeona kuna mechi nyingi za mwezi wa 5 ambazo zimepita Yanga iliwekwa mgongoni na Allan Okello. Unaona kuna namna ambavyo kule mbele kwenye safu ya ushambuliaji ni kama Pacome Pedro Zouzoua alikuwa ajui anafanya nini ndani ya uwanja. Of course anapata muda mzuri wa kucheza, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda uliona ni mchezaji ambaye amekuwa kama abiria ndani ya uwanja. Atapiga chenga, it's okay, ataivuruga safu ya ulinzi ya timu pinzani, it's okay, lakini ile end product yake, zile movement za hatari ambazo alikuwa anazifanya, lakini kupiga pasi za mwisho, kuna kitu ambacho kilienda kushuka kwa Pacome Pedro Zouzoua. Na hii hali ni ya kawaida kwa mchezaji yeyote duniani. Unajua alikuwa anaongea vizuri Nila, baadhi ya wachezaji ambao walipitia kwenye nyakati ngumu, mfano Prince Dube msimu uliopita, Dube hadi inafika raundi ya 10 ligi kuu Tanzania bara alikuwa hana goli. Raundi ya 10 Yanga walipoteza 3-1 dhidi ya Tabora United. Prince Dube ndio alienda kutoa assist kwa Clement Mzize. Baada ya hapo mechi ya kwanza kufunga Prince Dube ilikuwa ni Yanga dhidi ya Mashujaa, wanashinda goli 3-2 uwanja wa KMC. Prince Dube ndio alifunga hat-trick. Lakini kuna msimu Mayele alikuwa anagombania kiatu na George Mpole. Kwenye ule msimu, katikati ya msimu Mayele ni kama alistaki, alienda michezo 5 bila kufunga.
Ndio.
Hadi baadhi ya viongozi wa Yanga ikabidi waende kumtafutia zile klipu za magoli ambayo anayafunga ili mradi waweze kuja kumrudisha mchezoni. Hiyo hali inatokea kwa mchezaji yoyote yule. Tumeona msimu huu Saleh Karabaka baada ya kufunga magoli 7, tulikuwa tuna discuss jana, alikaa muda mrefu, goli la 8 amekuja kulipata kwenye michezo ya hivi karibuni. Fabrice Ngoi wa Ngoi ana goli 8, lakini ukizitafuta goli zake 8 ni michezo 15 hadi 16 iliyopita ndio alifunga goli lake la 8 kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, wanatoka sare ya 1-1 wao wakiwa hapo ugenini.
Sure.
Kwa hiyo kwangu mimi Pacome bado ni mchezaji mzuri, na kwenye mpira kuna kitu kinaitwa ups and down, kupanda na kushuka. Kwa mchezaji mkubwa kushuka kupo, yani huwezi kukaa siku zote kileleni. Ameshuka Lionel Andres Lapuga Messi, ameshuka Cristiano Ronaldo, kwa nini kwa Pacome Pedro Zouzoua iwe kesi? Kwa hiyo kwangu mimi issue ni jinsi gani ambavyo ataweza kuja kuamka na kurudi yule Pacome ambaye anaichukua Yanga anaiweka mgongoni tena kwenye mechi ngumu dhidi ya CR Belouizdad. Pacome aliichukua Yanga na kuiweka mgongoni kwenye baadhi ya mechi kubwa dhidi ya Al Ahly, wanatoka sare ya 1-1. Pesi Muzimbatao anaanza kupiga goli, Pacome alikuja kuisawazishia Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi Pacome licha ya nyakati ngumu ambazo anapitia, lakini bado ukitafuta wachezaji watatu muhimu ndani ya kikosi cha Yanga huwezi kushindwa kwenda kulitaja jina la Pacome Pedro Zouzoua. Nyakati ngumu ambazo anapitia, lakini goli alilofunga leo naamini litamrudisha mchezoni na kurudi yule Pacome ambaye wana Yanga wamemzoea.
Sawa, ni Nicholas Ngiliule huyo akiunguruma katika mic za Bongo FM. Kipindi ni Sport Venue. Tupo pia na Ali Luambano. Ali Luambano bwana, mwanao leo kaweka wavuni.
Yeah.
Namzungumzia Depu.
Yes.
Baada ya kutopata nafasi, lakini leo ameweka.
Muda mrefu
Hili bao linaweza likamrejesha mchezoni.
Ya, nadhani kwa mshambuliaji moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya abaki mchezoni ni pale anapopata nafasi na kuweka mpira kambani. Na nadhani pia Depo alikuwa anakuwa stressed sana, kwa maana kwamba mshambuliaji ambaye alikuwa anapata nafasi muda mrefu ni Prince Dube, alikuwa afungi na anaendelea kupata nafasi. Kwa hiyo pia wewe kama mshambuliaji nakwenda kukustress, kwa maana kwamba mshindani wangu kwenye nafasi hafungi, lakini bado anaendelea kucheza. Kwa nini mimi ambaye sipati nafasi mbele ya mshambuliaji ambaye Apate nafasi.
Na inauma hiyo.
Kwa umecheza mpira, moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza ni kuona kwamba upati nafasi mbele ya mtu ambaye pia naye hafanyi vizuri kwa wakati huo. Lakini ukikaa benchi na mtu ambaye anapata nafasi ni anafanya vizuri kuliko wewe, wewe mwenyewe kiroho safi unaona kwamba yes, huyu anastahili kuweza kucheza. Lakini kwa Depu naamini ilikuwa ina stress yeye mwenyewe, lakini mara baada ya kufunga bao leo naamini ni bao ambalo linaweza kuwa lina thamani zaidi kwake na bao ambalo linaweza kwenda kuongeza imani kwa mwalimu, kwa maana kwamba yes, nimejaribu kumtumia Prince Dube kwenye michezo takriban minne mitano ya hivi karibuni hajafunga bao, lakini nimempa nafasi Depu ya kwanza kwenye mchezo wa kwanza, imenilipa na amepata bao. Kwa hiyo zile dakika pia zinaweza zikawa zinaongezeka kwa Laurindo Depu. Kwa hiyo kwenye hii michezo mitatu ambayo imebaki, inawezekana pia Depu atataka kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho, kwa maana kwamba walimu mlikuwa mnafanya makosa kunianzishia bench, mimi kuna kitu ambacho naweza kwenda kukioff. Hicho ndio kitu ambacho anaweza kwenda kukifanya. Kwa hiyo ni issue ambayo imekuja kwa wakati sahihi sana kwa mchezaji yeye mwenyewe. Mechi zilikuwa zimebaki mechi tatu, mechi za umuhimu, lakini pia itaweza kuwa ni faida kubwa pia kwa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba Depu amefunga bao ambalo linaweza kwenda kuisaidia klabu ya Yanga kusogelea ubingwa, lakini pia kwenye kipindi hiki ambacho ratiba imekuwa tight, tunacheza back to back. Kumbuka mara baada ya hapa Yanga ana game dhidi ya Azam FC, game ya FA, lakini pia watakuwa na mchezo wa ligi dhidi ya Azam, pia watakuwa na mchezo dhidi ya TRA. Kwa hiyo unaweza kuona ratiba ambazo ziko tight. Kwa hiyo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako kamili, wachezaji ambao wako kwenye ubora mkubwa sana. Kwa hiyo moja kati ya sehemu ambayo Young Africans ilikuwa inawapa shida ni kwenye eneo la umaliziaji, nani ambaye ana jukumu la kuweka hiyo mipira kambani.
Ndio.
Tuliona Prince Dube tangia mechi ya mwisho amefunga, ilikuwa ni game dhidi ya Simba, hajafunga tena. Depu pia alikuwa apate nafasi ya kucheza, akiingia pia naye alikuwa akushawishi, kwa maana kwamba kama huyu ni mchezaji ambaye anastahili kuweza kupata nafasi zaidi. Kwa hiyo inapotokea kwa maana kwamba leo Depu amepata nafasi ya kwanza na amefunga, maana yake pia inakwenda kumwamsha na Prince Dube, kwa maana kwamba yes, mimi nilikuwa naanza sifungi mabao, lakini mwenzangu kaanza kafunga bao. Kwa mechi inayofuata nikipata nafasi na mimi natakiwa niende kuweka mipira kambani. Kwa hiyo wakiwa wanashindana hawa wawili, maana yake automatically team ndio inakwenda kunufaika zaidi.
Kunufaika sahihi.
Kwa hiyo binafsi naamini ni wake up call kwa Prince Dube, kwa maana kwamba wewe usipofanya vizuri kwenye nafasi yako, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri kwenye hiyo nafasi.
Kuna mnyama
Kwa hiyo binafsi naamini hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakiona kwa Depu, ni bao ambalo lina thamani zaidi kwake, lakini pia lina thamani zaidi kwa klabu ya Yanga. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa nimekiona hususan first half, naamini Yanga wana struggle sana wakianza na Depu. Yes, licha ya kufunga bao lakini bado naona kwamba Yanga wanakuwa limited sana kwenye kucreate nafasi. Unajua Depu sio mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuchukua mipira nyuma ya safu ya ulinzi, kwa maana kwamba ukapiga mipira nyuma ya safu ya ulinzi Depu akimbia aweze kwenda kuiwini hiyo mipira na aweke mpira kambani. Kwa hiyo inawafanya Yanga washambulie kwenye mtindo mmoja tu, washambulie kupitia pembeni, wapige cross au wapige vipas aweze kukutana nao kama ambavyo aliweza kufunga bao lake, kwa maana kwamba ilikuwa ni vipas ambayo imepigwa, defender ameshindwa kuokoa mpira, umeanguka kwake, ameweza kwenda kufunga. Kwa hiyo Yanga inakuwa ni rahisi zaidi kutabirika, kwa maana ya kwamba unajua kabisa kwamba Depu sio mzuri sana kwenye kufanya movement, kitu ambacho wake kinawarahisishia viungo kuweza kuweka mipira kwenye njia na mwisho wa siku aweze kwenda kufunga. Kwa hiyo unapokuwa na mshambuliaji kama Depu, maana yake Yanga anakuwa limited. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa Young Africans hata next season wanapokwenda kufanya usajili, wanatakiwa pia kwenda kuangalia wanasajili mshambuliaji wa aina gani.
Ndio.
Sio tu mshambuliaji ambaye atakuwa na rekodi nzuri ya kufunga huko alikotoka, bali waangalie ni aina ya washambuliaji ambao akija Yanga ana uwezo wa kushirikiana na wenzake akafanya vizuri.
Anakokota mpira, wanawahitaji.
Kumbuka Yanga ashamleta Hafiz Konkoni, alikuwa ni second top scorer wa ligi ya Ghana, lakini playing style yake na playing style ya Yanga ilikuwa ni tofauti.
Sure.
Hafiz kwenye ligi ya Ghana ukiangalia clip zake ni mshambuliaji ambaye alikuwa anategemea zaidi mipira ambayo inakatisha kwenye uso wa goli kutokana na kimo chake na uwezo wake wa kucheza mipira ya juu, alikuwa ananufaika nayo mipira na alikuwa anafunga. Lakini Yanga kwa miaka hivi karibuni wametoka kwenye mtindo wa kushambulia zaidi kupitia kwenye cross, wanashambulia zaidi kwenye eneo la kumi, kwenye eneo la zone 14. Hapa viungo wao wanapiga sana pass. Allan Okello, sijui alikuwepo kina Stephane Aziz Ki, wamekuja kina Pacome Zouzoua, wengi wana create nafasi kwenye hayo maeneo, ndio maana wanafunga mabao. Hata Prince Dube licha ya kukosa mabao mengi, lakini mabao mengi ambayo anafunga, kumbuka saizi Dube ana mabao 9. Katika hayo mabao 9 ambayo anafunga, mengi ni kwenye hizo movement, hususan akiwa anatokea kwenye maeneo ya pembeni, anaingia ndani, anakaa chini, ana uwezo wa kukevu, au yeye mwenyewe akatengeneza nafasi akamstretch defender akamfanya kiungo wake apige pasi then aweze kwenda kufunga, kitu ambacho Depu sio mzuri. Nadhani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo walimu wana struggle. Waanze na Prince ambaye anahusika kwenye kuifanya timu ichangamke kwenye idara ya ushambuliaji, Au waanze na Depu ambaye inawezekana nafasi za utengenezaji zisiwe nyingi, lakini kwenye hizo chache yeye pia anaweza kwenda kuzitumia hizo nafasi kufunga. Hiyo ndio changamoto, lakini kwa season hii nadhani ni season ambayo inakwenda kutamatika, lakini angalizo ilikuwa ni kwenye season inayokuja. Young Africans wanapokwenda kufanya usajili wa mshambuliaji wanatakiwa pia waangalie sifa za watu ambao watakuwa wanacheza nyuma yake, viungo wake ni viungo wa aina gani, fullback zake ambazo anacheza nao ni fullback za namna gani, ili unapokwenda kumsajili mshambuliaji iwe rahisi kuweza kulink na hao wachezaji ambao ni wapishi wakubwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Sawa, huyo ni Ali Lwambano akimzungumzia kwa kina Depu, mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Na
Lazima mjue mahitaji ya timu yenu na mahitaji ya modern football ni yapi. Unajua Yanga walienda kununua striker baada ya kwenda kununua center forward. Unajua sasa hivi timu nyingi sana duniani zinatumia center forward. Center forward ni mchezaji ambaye pia anaweza kudrop chini kwenye zone ya namba 10, anaweza kwenda kwenye flanks ya kushoto au flanks ya kulia kwenye kusaidia kutengeneza space inayopatikana kwenye eneo la ulinzi, ili mradi wachezaji wenzake waweze kwenda kuishambulia ile free space. Lakini pia center forward ni mtu ambaye anaweza kwenda kuwatengenezea wenzake nafasi kiwepesi, anahusika kwenye build up ya timu kwenda kujenga bao, tofauti na striker. Striker anaishi kwenye eneo dogo sana, kama ambavyo anaishi Erling Braut Haaland. Haaland timu ikiwa inafanya build up, huwezi ukamkuta amejumuika kwenye build up ya timu, na ndio maana kuna baadhi ya mechi unaweza kusikia Haaland kagusa mipira labda 20 tu,
20 yenyewe mingi,
lakini kwenye hiyo mipira 20 ukisikia kuna mipira 10 imekatiza kwenye penalty area, si haba kumkuta ametoka na hat-trick. Kwa hiyo Depu aina yake ya uchezaji, yule ni center striker, yani yule ni striker anaenjoy kuishi kwenye ile yard ya penalty area. Mara chache sana utamkuta anafanya operation kushoto na kulia, au ana drop chini kuja kuchukua mipira, anatengeneza nafasi, na ndio maana kama umeshtukia hichi kitu, Allan Okello akicheza na Dube unamuona kwenye matukio mengi sana, kwa sababu Dube ana uwezo wa kustretch uwanja akamtoa mlinzi mmoja wa katikati kumpeleka pembeni, Pacome akaswitch akaingia ndani kwenda kuongeza wingi kwenye eneo la midfield. Space itakayokuwepo pale kubwa baina ya walinzi wa kati, unaweza ukamwona Okello au Mudathir Yahya, wachezaji ambao wanaweza vizuri kushambulia free space. Kwa hiyo Yanga wanapaswa pia kuangalia. Hata Fiston Mayele alikuwa ni center forward, na ndio maana kuna muda nyama ngumu ana drop chini kuja kumalizana nayo mwenyewe. Kwenye build up ya timu anahusika na operate kwenye eneo kubwa la uwanja. Sasa haya ni maisha mawili ambayo wao wanatakiwa kuyachagua. Either kwenda na center forward ambaye anaweza kutengeneza nafasi na timu ikawa ina flow vizuri, ikatengeneza nafasi nyingi za mabao, lakini hayupo clinical sana, au kwenda na striker ambaye mtastruggle kutengeneza nafasi, lakini kwenye hizo nafasi chache akipata nafasi moja mbili atafunga. Ndio kitu ambacho kinatokea leo hii. Huu mchezo ukiuangalia ndio unakuja kusema huu ndio mchezo ambao Yanga ametengeneza nafasi chache kuliko michezo mingine yote ile.
Ndio.
Angalia mchezo wa Mashujaa. Ilikuwa inashindikana tu convert kwa sababu Dube kapoteza nafasi tatu yeye peke yake. Okello kapoteza moja, Max kapoteza moja. Kwa sababu aina ya mtu ambaye Pacome naye pia alikosa nafasi akalazimisha kupiga kwenye impossible angle.
Pacome pia alikosa nafasi.
Kwa sababu watu wanaocheza naye kwenye eneo la juu wapo, yani Dube yupo mobile sana tofauti na Depu. Kwa hiyo haya ni machaguzi ambayo kuna muda mwalimu unabaki unaumiza kichwa ni namna gani utawatumia, na ndio maana kama unakumbuka Pedro alikuwa na opt kuwatumia wote wawili ili mradi apate ubora wa Dube kwenye kuwa stretch walinzi wa kati, ipatikane space kwa Depu kuweza kuwa finisher. Sasa ukiwatumia wote wawili, kuna option moja ya kumpeleka Okello pembeni, na ukimpeleka Okello pembeni unamweka mbali na lango, hawi na makali.
Lakini pia ilikuwa inakwenda kuondoa balance ya timu, kwa kuwa na wachezaji wengi ambao ni offensive minded kuliko kuwa na wachezaji ambao ni defensive minded.
Ya balance ya timu ilikuwa na ya
Kwa hiyo ilikuwa ni issue ngumu sana kwa klabu ya Young Africans kuweza Mlamu yuko busy. Tukaendelea ni
Mlamu umenaswa.
Bwana, unajua nini Ali?
Eh.
Kitu kingine ambacho kina ikosti Yanga kwenye hili ilikuwa ni kwamba unajua Yanga walikuwa na sitting defensive midfield ya Khalid Aucho ambaye kwenye position yake alikuwa anaamua temper ya timu iwe vipi.
Mlamu kanichosha.
Yeah.
Sasa hivi tunatakiwa tutoke kwa kasi. Unakumbuka mchezo wa TP Mazembe ule, wanafanya comeback, Mzize anapiga mabao yake.
Eh.
Timu inatoka kwa kasi, ataharakisha pasi zitoke kwenye eneo lake. Timu inahitaji kupooza mchezo, yeye ndo ata control temper ya timu. Anawaruhusu akina Mudathiri watembee. Rejea mchezo wa dabi wa mwisho. Kama alimruhusu ule wa goli 2 msimu uliopita, kama alimruhusu Duke Abuya fanya vurugu zote, Afu timu ipo kwenye majukumu yangu mimi. Tukitaka kutoka kwa spidi tutatoka. Sasa season hii wale wanaume walioko kwenye ile eneo la midfield, wale wote runners. Hakuna mtu anayesimama kwenye position. Kwa hiyo ukiweka wachezaji wengi ambao ni offensive minded, kumbuka Duke akipiga pasi anataka aende ujue.
Kwenye counter attack Yanga ndio wamepigwa sana kwa kitu kinaitwa kwenye boxing, kwa kitu kinaitwa sucker punch. Kwa maana kwamba uko off guard, yani wachezaji wako wengi wako juu. Then watu wako wanafanya pure counter attack, ni rahisi zaidi kuweza kwenda kuadhibu, na hiki walikifanya Dodoma Jiji kwenye baadhi ya bao la tatu nadhani.
Wafanya Dodoma. Hata bao la pili.
Hata bao la pili pia ilikuwa limetokana kwa staili hiyo, kwa maana kwamba Yanga walikuwa kwenye harakati za kutafuta bao, wanatoka na wachezaji wao wengi. Rest defense yao ya msimu uliopita ilikuwa na watu watatu. Kwa maana utamkuta Dickson Job, utamkuta Ibrahim Abdullah Bacca na Khalid Aucho. Khalid Aucho jukumu lake ni kushield eneo la katikati, wakati hawa ma center back wawili wanaenda pembeni. Kwa hiyo eneo lote ile lilikuwa limezibu. Na kwa kumalizia tu kwa haraka haraka alichokuwa nazungumzia Nila pia.
Twende dunia mpya alafu tunarudi na tutaendelea hapo hapo.
Eneo la katikati. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Young Africans kuweza kutawaliwa kwenye idara ya midfield, kwa sababu walikuwa na mtu ambaye yuko kwenye idara ya midfield ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kuona, kunusa hatari, lakini pia ubora wake mkubwa kwa kucontrol mchezo. This season Yanga wamekosa mtu wa namna hiyo. Kama unakumbuka dirisha kubwa walimleta Musa Barakonte MBS, usajili ukagoma. Wakaenda dirisha dogo wakamsajili Mohamed Damaro, usajili pia ambao unaonekana kwamba haujawa na impact kubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa watu ambao wanazungumza kwamba Young Africans hawachezi vizuri na waelewa wakilinganisha na Young Africans ya msimu uliopita, the way ambavyo ilikuwa inacheza, lakini sababu kubwa Yanga ni kumkosa mtu kama Dickson Job kwenye idara ya ulinzi ambaye pia alikuwa yuko comfortable na mpira kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi, lakini pia kumkosa mtu kama Khalid Aucho kwenye idara ya midfield. Na Yanga ili warejee kwenye ubora wao ni either wakubali kula matapishi yao kumrejesha Khalid Aucho au kwenda kumsajili mchezaji ambaye anaweza akawa anafanana sifa na Khalid Aucho. Ndio kitu ambacho kinaweza kwenda kuwasaidia. Lakini nje ya hapo, hizi kauli ambazo zinazungumzwa na mashabiki na baadhi ya watu kwamba Yanga haichezi vizuri, naamini zinaweza zikaendelea, na mwisho wa siku tusipokuwa makini wanaweza kurejea kwenye ule mtindo wao wa kucheza kwa kutumia mawinga peke yao.
Sawa. Tuondoke sasa katika mchezo huo au tuondoke kwa hawa Yanga sasa. Unajua kulikuwa na mechi nyingine pia.
Yes.
Kulikuwa na mechi, kuna hat-trick ya pili imepigwa leo na Matthew Tegis katika ushindi wa Pamba wakishinda 4-0 dhidi ya Mtibwa Sugar.
Momanyi.
Mtibwa bwana, naona kama jahazi ndio linaondoka ondoka hivyo, sijui nini ambacho kimetokea pale, japokuwa mimi nina za ndani kidogo. Unajua bwana, mpira huu, mpira hutaki mambo mengi bwana.
Mpira hutaki shortcut.
Mpira hutaki shortcut. Waache watu wa mpira wacheze, wafanye majukumu yao ya mpira. Kwa hiyo kinachotokea ni kwa sababu wao wenyewe wameamua kuyafanya yatokee. Wamepoteza tena, wamebaki na pointi zao 27 na sehemu waliopo sio nzuri sana. Pointi 27 sana Namungo. Shughuli ni nzito.
Sana Mashujaa pia.
Namungo, Mashujaa na wao wenyewe Mtibwa pale pale.
Lakini pia Mbeya City alama 2 tofauti na Mbeya City mwenye alama 25.
Wakati huo leo Tanzania Prison unajua baada ya kushinda wamefikisha pointi 26, kwa hiyo wamemshusha Mbeya City.
Yeah. Yeah.
Matthew Tegis, Nila Juma,
Mchezaji wangu huyo.
hat-trick ya pili katika ligi kuu baada ya Mosi jana kuifunga Dodoma Jiji.
Unajua Matthew mimi namuona kama proven goal scorer kwenye timu hizi ambazo tunaziita mid table teams. Msimu uliopita Messi alifika katika ligi ya Tanzania dirisha dogo, lakini kama sikosei alifikisha magoli 6. Na angalia kwenye Pamba ambayo ilikuwa inacheza msimu uliopita, sio Pamba ambayo ilikuwa inacheza kwa kuvutia kiasi hicho. Ni Pamba ambayo ilikuwa ina ups and down nyingi sana, lakini msimu huu ni kama Matthew Tegis ameanza kuifind ile fomu yake ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma. Na kitu ambacho kinafurahisha zaidi, anafunga kwenye kila wiki. Ametoka kufunga dhidi ya Simba kwenye mchezo ambao amepoteza goli 1, amerejea katika dimba la Mwanza pale CCM Kirumba, ameweka miguu mitatu mguuni. Na ni moja kati ya washambuliaji ambao tunasema ni washambuliaji wa kisasa, haenjoy kukaa eneo moja. Ukimwangalia jinsi ambavyo yupo mobile, anaweza kushambulia kwenye eneo kubwa, ndio kitu ambacho kinampa wepesi hata yeye mwenyewe kuweza kujitengenezea nafasi. Na kitu kingine ni mshambuliaji ambaye naamini kwamba kwa level ya club kama Kagera tunaweza tukumuita clinical, kwa sababu kwenye nafasi tatu Pamba, yes, kwenye nafasi kama tatu ana uwezo wa kufunga kwenye nafasi mbili au moja.
Pamba.
Kwa hiyo unaona ni mahitaji ya timu na mtu ambaye wamempata anaweza kuwasaidia. Matthew Tegis Momanyi sasa hivi ni Key player kwa kikosi cha Pamba na kwa jinsi ambavyo anacheza, sikustaajabu baada ya kuanza kusikia tetesi kwamba Matthew anatamani kuondoka ndani ya kikosi cha Pamba, lakini Mtanda mwenyewe mzee ameingilia kati hili swala. Unajua Pamba wanawaza kumpoteza mtu kama Matthew Tegis Momanyi sasa hivi, rejea sokoni, nenda katafute mshambuliaji wa daraja lake kwenye hizi timu mid table teams, takuja kuona ni ngumu kupata mshambuliaji wa daraja lake. Body morphology yake inaruhusu kuweza kufanya vitu vingi uwanjani, speed anayo, nguvu anayo, na ni moja kati ya watu ambao mimi binafsi na enjoy kuwatazama. Matthew Tegis leo hii amefanya kile ambacho alikifanya Mosi Nduumwe jana. Mosi jana kafungua ukurasa wa hat-trick, lakini Matthew Tegis naye pia amekuja kupiga hat-trick, na bahati mbaya sasa msimu huu hizi hat-trick hazijatoka Simba, hizi hat-trick msimu huu hazijatoka Yanga wala Azam.
Wala Yanga. Wala Azam.
Msitaki kuwasahau Azam, hao wote wana washambuliaji wa bei kubwa sana. Ukiweka kwenye transfer market bei ya Selemani Mwalimu na Jonathan Sowah, unaweza ukaenda kununua robo ya kikosi cha Pamba. Lakini ukiweka kwenye transfer market bei ya Jephte Kitambala Bola, unaweza ukawanunua kila Matthew Tegis Momanyi watatu mpaka wanne ujue. Lakini pia Laurindo Depu imetumika pesa nyingi kumleta. Lakini mwangalie Matthew Tegis anafanya vitu vitokee.
Kuna jamaa kwa anasema kwamba jamani huyu Mosi ndo umwe atakuja kuwa mchezaji bora siku zijazo. Messi anafunga hat-trick pia na yeye anafunga.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanafanya kazi bora sana wa vijana na kazi yao inaonekana. Lakini pia bila kusahau Shafan Siwa amefunga bao zuri sana, na ni bahati mbaya sana kwa Mtibwa ujue. Mtibwa kama wali rise up chini ya Yusuf Chippo wakawa wanapata matokeo, kila mmoja akawa anaogopa. Lakini ghafla wamefall ujue Mtibwa. Sio wale ambao walikuwa wanatengeneza nafasi, sio Mtibwa ambayo imekuwa ina uhatari, sio Mtibwa ambayo ilikuwa inaweza kujidefend wakiwa na Victor Collins yule pamoja na Harun
Victor Collins yuko wapi?
Harun Liawata.
Riawata.
Tena kuna kitu kimoja.
Yeah.
Unajua hiki kitu mimi nitajaribu kuchimbua. Victor Collins mara mwisho kumuona ni lini?
Hapo ndo kitu ambacho kina
Nadhani ilikuwa wakati anajiandaa na game ya Singida, akasema kwamba hawezi kucheza game dhidi ya Singida kwa kuwa ametoka kwa mkopo Singida.
Kabla Collins muda mrefu hayupo.
Anazungumza raundi ya kwanza hiyo. Hiyo game ya kwanza dhidi ya Singida.
Na kuna mchezo Mtibwa alicheza Mtibwa kuna mchezo alicheza da.
ya baada hapo hajaonekana tena.
Ilikuwa dhidi ya Dodoma. Wakapoteza goli 1-0.
Kitu kama hicho.
Yes, ule mchezo Masai Oscar aliumia. Baada ya kuumia ndo namuona Victor Collins anatoka bench kuingia. Mtu ambaye kwenye siku za nyuma ulikuwa ukimwangalia ile partnership yake yeye na Harun Ayata, ulikuwa unasema yes, hao ni walinzi ambao wanaweza kuilinda timu ya ligi kuu. Composure, ubora, leadership walionayo Victor Collins ilikuwa inamjenga zaidi kijana. Ni Mtibwa ambayo kuna muda ulikuwa ukiangalia kina Omar Manga jinsi ambavyo wanacheza, unasema yes, wapo nyuma ya mtu mzima ambaye anaweza kuongoza, lakini ghafla bin vup hatumuoni Victor Collins na Mtibwa ina concede week after week. Wajiangalie waliokopo chini wameamka, wanakuja juu, wao wamelala wanaenda chini.
Wameamka. Hizo wanafunga. Sawa Nila, na Shua ananivuta shati, ananiambia bwana mbona utoi mkwanja? Sasa nisikilize, mkwanja upo. Sasa tunaenda kutoa mkwanja mzito shilingi 500,000. Ipo hapa mezani. Kama najua mjanisikia vizuri, narudia tena. Shilingi 500,000 ipo hapa. Na wasubiri nyie tu namna gani na kuweza kuipata. Ramani ni nyepesi tu. Sasa hivi ni saa 1:16. Hii pesa itatoka saa 1:56. Saa 1:56 itatoka. Ukiwa unatumia Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa. Namba ya kampuni ni 32 11 11, kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo. Weka namba yako asili kisha ruhusu mwamala kutoka. Yas, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama reli, chagua namba 4, lipa bill. Namba ya kampuni ni 32 11 11, kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo. Weka namba yako ya asili kisha ruhusu mwamala wako kutoka. Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama reli, chagua namba 5, lipa bill. Namba ya kampuni ni 32 11 11, kumbukumbu namba ni 333, weka namba yako ya asili kisha ruhusu mwamala kutoka. Halotel, bonyeza nyota 150 nyota 88 alama reli, chagua namba 4, lipa bill. Namba ya kampuni ni 32 11 11, kumbukumbu namba ni 333, weka namba yako ya asili kisha ruhusu mwamala kutoka. 500,000, 500,000 kwa watu watano, saa 1:56, 500,000 kwa watu watano, Boxi 5, Alhamisi.
Box 5.
Kesho Ijumaa unaweza kumwambia tu bosi, unampigia simu bwana, sister Ana.
Weekend kesho. Alafu sasa usiku.
Mimi bwana naumwa kichwa. Alafu usiku. Kwa hiyo ukipata leo yani 5,000.
Kesho weekend kesho.
Kesho weekend.
Weekend yako inaanza mapema.
Kesho sio Ijumaa. Yaani kesho ukiwa na 500,000 kesho ni weekend.
Sasa.
Ngiliula pate 500,000. We.
Sikwambia mtu.
Kimpigia simu okoti.
Atakutajia kumbi zote ambazo unazifahamu. Bana nipo padogo.
Bwana. Messi Tegis assist ya pili.
Hat-trick ya pili.
Hat-trick ya pili. Amemjibu Mosi.
Yeah, mimi
ila mimi kinachoniuma ni sio muongo. Wazao wako wapi? Hat-trick hii anafunga tena mchezaji wa kigeni.
Yeah. Sasa mimi binafsi kwanza nilichopenda. Messi Momanyi Tegisi amewafutia aibu washambuliaji. Kwa kwamba yeye ni mshambuliaji pekee ambaye amefunga hat-trick. Hat-trick ya kwanza ilitoka kwa kiungo.
Ndio.
Mosi Nduwumwe. Kwa hiyo hat-trick ya pili imetoka kwa mshambuliaji, na jukumu la mshambuliaji ni kuweka mipira kambani. Kwa hiyo kwa Messi Momanyi Tegisi maana yake amewafutia aibu akina Selemani Mwalimu, amewafutia aibu akina Prince Dube, amewafutia aibu akina Jephte Kitambala, kwa maana kwamba wao jukumu lao la kwanza ni kuweka mipira kambani. Kwa hiyo wasipofunga ndio ambapo naweza kwenda kuona pia watu kutoka katika idara tofauti tofauti ndio ambao wanatakiwa waweke mipira kambani. Kwa binafsi kwanza nimefurahi kuweza kuona mabao yamefungwa na mshambuliaji mzawa. Mabao yamefungwa na mshambuliaji halisi, kwa maana Messi Momanyi Tegisi ndiye ameweza kuweka hat-trick. Hicho ndio kitu kingine ambacho nimefurahi, na mabao yake matatu yamemfanya afikishe idadi ya mabao 11 kwenye ligi. Ameifikia rekodi ya msimu uliopita na amekwenda kuivunja. Kumbuka msimu uliopita aliingia kwenye dirisha dogo alifunga mabao 7, lakini season hii tayari ambayo alianza na msimu ameanza msimu pamoja na timu amefunga mabao 11. Maana yake ni improvement kubwa kwa mshambuliaji. Unaanza kuona kwa maana kwamba aliingia kwenye dirisha dogo mabao 7, season iliyopita msimu huu ameanza na timu amefunga mabao 11. Unaweza kuona kama ni mshambuliaji wa namna gani, mshambuliaji ambaye anakuwa ana improve kila siku. Tunahitaji kuwa na washambuliaji ambao wana improve kila siku. Bahati mbaya kuna baadhi ya wachezaji ambao wamestuck, alafu kuna wale wachezaji ambao wapo kwenye ligi kwa muda mrefu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ni kama graph yao inazidi kushuka. Lakini kwa Messi Momanyi Tegisi anakuonyesha kwamba graph yake yeye inazidi kupanda kadri muda unavyozidi kwenda. Na ukiangalia ni mshambuliaji ambaye anafunga kila aina ya mabao. Anafunga ndani ya box, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwa mguu wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kushuti kutokea nje. Ni mchezaji ambaye ni sifa ya mwalimu ambaye anatamani kuwa na mshambuliaji wa namna ile. Mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama lone striker, mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji pacha, kwa maana kwamba ukitaka kucheza na washambuliaji wawili bado unaweza kumtumia nyuma ya striker, nyuma ya mshambuliaji namba 1 Messi Momanyi Tegisi. Kwa hiyo mabao matatu ambayo amefunga inakuonyesha kwamba jukumu la washambuliaji lipo na kuna watu ambao wanaweza kwenda kuifanya hiyo kazi, tofauti kama ambavyo ilikuwa kwenye misimu kadhaa iliyopita ambapo tulikuwa tunaona kwa maana kwamba washambuliaji halisi walikuwa wafungi mabao, lakini kwa hiki ambacho amekifanya Messi Momanyi Tegisi binafsi nimefurahi na ninapenda kuona mtu ambaye jukumu lake la kwanza ni kuweka mpira kambani akiwa anafunga. Yes, tunajua tuna viungo washambuliaji, tuna viungo namba 8 ambao pia wana jukumu la kuweka mpira kambani. Kumbuka jukumu la kushambulia, jukumu la kufunga ni jukumu la kila mtu ndani ya uwanja. Ndio maana golikipa wa Sao Paulo ana mabao 182.
Nani?
Golikipa wa Sao Paulo ambaye amestaafu. Ashaifunga mabao 182, japo yeye alikuwa anafunga kwenye free kick pamoja na penalty, lakini anafunga. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwa maana kwamba jukumu la kuweka mipira kambani ni jukumu la kila mchezaji, lakini jukumu la kwanza au jukumu mama la mchezaji kuweka mpira kambani ni jukumu la mshambuliaji halisi. Kwa hiyo mimi natamani sana kuona washambuliaji asilia au halisia wanaweka mipira kambani. Kwa hiyo binafsi kama ambavyo nimezungumza, Messi Momanyi Tegisi ni kama amekwenda kuwafuta machozi washambuliaji wenzake ambao walikuwa hawajafunga hat-trick kwenye huu msimu. Kumbuka ligi imebakisha michezo mitatu pekee. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni namna gani ambavyo Messi Momanyi Tegisi anajaribu kutengeneza daraja lake. Kwa yeye ni mshambuliaji wa daraja gani? Kwa hiyo kufunga hat-trick msimu uliopita mabao 7, msimu huu mabao 11 ni improvement kubwa kwa mshambuliaji. Lakini ukiangalia kwenye ile graph ya msimu uliopita ni wachezaji wachache sana ambao wamerejea wako kwenye ubora mkubwa sana. Kwenye ile top 10 ya wachezaji ambao walifunga zaidi ya mabao 10 plus wengi hawapo. Hapo nazungumza Pacome Zouzoua, msimu uliopita alikuwa na goli 13.